What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for continuous support. Yes, and good people, I am currently in Yala. Watu wa Yala, we have been here working on this amazing house. This house, the owner believes is a 3-bedroom house, but you and me, you who is watching this video, will agree that this is not a 3-bedroom house, it's a maisonette. But it's a maisonette by circumstance. We have been building this house, I think for the last 2, 3, for the last 2 months we have been working on this house. We took a break, ndio sasa tumekuja tumefanya roof, but we built the house from foundation to where it is. This house we are doing it on a slope, and having built it on a slope, it came with a lot of challenges that if the owner was not strong, it was going to disappoint him. But he was strong to where we are. It is just by God's grace. Nyumba imejengwa vizuri. You look at it, we were building on a slope, and just to help the owner undergo the stress of backfilling, we decided to introduce garage and other rooms pale chini, and that is why I've called this house a maisonette. So the house is there, as you can see. Nikirudi huku, let me show you also from this side ili muone ile kazi imefanyika hapa. I want to give you a tour. The planning of this house is perfect. The foundation, the height of the roof and everything, I think we have done it perfectly. I want to give you a tour. I just go around the house. I go inside, I give you a tour so that you get to see the house. And we have those who always ask, mnaweza tengeneza nyumba ya slab? Hii ni slab tulitengeneza hapo just to evade the consequences of backfilling. And here we are. Let me start. I want to give you, nianze na nje niwaonyeshe tu venye nyumba yetu iko. This is our house. It's a 4-bedroom house, lakini hii ni 5 bedroom. The owner needed to prepare. We need to be honest with each other. In fact, it is more than 5 bedroom, as you will be seeing by yourself. Remember, those rooms comes with consequences. Si ati kuna room inakuja hapa rahisi rahisi, inakuanga ngumu noma kidogo. Sawa sawa. So the house is here. This is the exterior of the house. This is the back side. Let me show you the back side of the house. Isikuwe tu nimewaonyesha nyuma peke yake, mbele peke yake. Huku ndio nyuma. Ndio hiyo hapo. Sasa nataka nirudi mbele. Nianze na kuwapatia tour, na tour yetu, house tour. Na tour yetu itaanzia chini because kule chini tumetengeneza garage na tukatengeneza nini ya wanaita aje, guest room iko pale chini, na pia hata storage iko pale chini. A very nice house, an amazing one. Let's start with this. We are trying to ensure that this house will be one of the outstanding houses that we have done. So unaona main house iko huku, nitakuwa nawapatia tour yake, but let's start with this garage. This garage and guest room came here as a result of a slope. Tuliangalia tukaona tukianza kufanya backfilling hapa tutakuwa tusaidie client, so we created an underground garage hapa, iko hapa. Sasa ukiingia hapa, garage yake ndio hii hapa. Ni mrefu vizuri, it's a good height as you can see, perfect one. Gari inakaa hapa, inakaa mzuri na imetulia pia. Ni mahali client anaweza pumzikia. Huyu anagonga, ngoja kidogo. Ni mahali client atakuwa anatulia hapa. Ukiwa umechoka na gari ziko nje, unaweza kaa hapa utulie kwa sababu ya hiyo nini. Sawa sawa. So our garage is here as you can see, slab ndio hiyo huku juu. And then here tuko na storage, but this storage we built this house in a way that we have a door here. Kuna mlango hapa. Hii itakuwa ina act kama storage, alafu tuko na mlango ingine hapa. This one tutakuwa tunatengeneza hapa mlango ya kutuleta. This is just a free space, mtu akiingia hapa ndani. Now huku ndio guest room. The challenge that I currently have here is that hatujaweka zile madirisha because we wanted tukishamaliza venye tunatoa Tumetoanisha mbao saa hii, tunaweza kuja sasa tufanye nini? Tufungue na mtakuwa mnaiona vizuri. But as it is, this is our guest room. Iko na common wash, iko na washroom hapa. Hii ni choo yake, sijui kama mnaiona vizuri, but this is the toilet. Dirisha yake tutaiweka pale. And then this is the guest room, also very big. Ni giza kidogo kwa sababu sijaweka nini, sijaweka dirisha, na nitakuwa naweka hapo. I have advised that tukitoa hiyo dirisha tunaweka nini, tukibomoa tunaweka dirisha, and then hapa tuko na kitchen. I think we'll be seeing that well later. Sawa sawa. So hapa ni client amejenga maisonette bila kujua anajenga maisonette. In fact, our title will be "Shocking as our client build maisonette without knowing." But it was out of circumstance. Circumstance in a way that we are building on a slope and we could not do backfilling of this entire place, yet we can do a slab na nyumba yake ibebwe vizuri. Sawa sawa. I want to go there. I want to give you a tour of that house, the main house now, which is unique. It is one of the best houses we are also doing. Very spacious. Kila kitu yake iko spacious and I want you to see that. Wacha niingie hapa niwaonyeshe tu. This is going to be our veranda. This is our veranda as you can see, ndio hiyo hapo. And then tuko na sitting room. This is the sitting room, iko hapa pia. Ukiangalia hapa, this is our sitting room. Iko sambamba. Sijui kama mnaona hiyo sitting room vizuri. I want you to see it well. Look. Ndio hiyo sitting room. Obvious, sisi tunaweka high roof. Ukiangalia juu mnaona ni high roof. Halafu roof yetu iko juu. The height and the walls of our house pia iko juu vizuri, so that tukifanya ceiling, client ana enjoy kila kitu anaweka. I think you saw our last video from Kitale where tumeweka hata chandelier tayari and the house is just amazing. This one will be exactly like that kwa sababu height tumeiangalia. When you are building your house or when someone is building your house, just ensure that they don't compromise with height. Sawa sawa. Now, for example, for our case here, ukiangalia mawe tuliweka mawe 11. That is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Before we do lintel. Then after lintel, tukaweka mbili. That gives us a big height. Nyumba inakuwa na height ya kutosha. Here we have our dining, also very spacious. Look at that dining with a nice window. Then on this side we have kitchen, as you can see. This house is nice, as you can see. Hii ni tamu. Wacha nianze na hii wing. Nianze na hii wing ndio niende huko. You have seen the dining, you have seen the sitting room. Then we come on this side, we have a corridor here. It ushers us in this bedroom. We have a bedroom here. Hii ni bedroom 1. And then tuko na washrooms zenye ziko separate. Hii hapa na hii hapa. Then this corridor takes us to either an office, extra room or prayer room. It's there, very amazing also. And then we come here. This is now the first bedroom. Hii ndio ile ya side ya mbele, iko hapa hivi. Unaona venye iko vizuri with a very nice window. Madirisha nazo huwa tunajaribu tuweke kwa nyumba kwa sababu umeona huko chini hamkuwa mnaona kitu. You are seeing fire because mlikuwa mnaona giza, si fire, because hiyo nini inakaa hivyo. Sawa sawa. And then so from our sitting room we have children and guest wing. Juu ukiwa na wageni unaweza wa host hii side ama kule chini. And then we have this side where we have our corridor here, also taking us to the master bedroom. Wacha niambie huyu ndugu yangu. Haya, nafanya video na kupigia please kidogo tu. Haya. Now we come here, we have our kitchen here. Look at this kitchen. Now, this kitchen and master bedroom, chini yake ndio kuna hizo rooms extra. So huku juu ni kwa gorofa, tunasema tu ni kwa gorofa sasa. Huku ni juu, ni kama first floor kivyake. So this is just a slab. We have our kitchen here.
And then of course our kitchen is followed by a pantry. Hii inaitwa pantry, iko hapa for storage purposes. And then we have a rear porch here. We'll be making some staircase here za kushuka chini. Tutakuwa tunazitengeneza hapa vizuri kuhakikisha our client ana enjoy akiwa hapa, anaweza enjoy, anashuka vizuri bila wasiwasi. We are looking into all that. And then we have a position of laundry. Laundry itakuwa inawekwa hapa, pia iko juu. So nimewambia huko chini ndio tuko na nini. Most of you have been watching the video of this house. This is not my first video about this house. Ni nyumba tulikuwa tunaifanya. Tumekuwa tukiifanya from foundation to where it is today. Then we come here, we go to the master bedroom. Look at our master bedroom. Very nice, very big. Ukiangalia hii master, hii ni kubwa. Hii ni kubwa vizuri. Unaweka kitanda yako, unaweka kiti. Unaweza weka hapa kitanda na 5 seater. Bora tu wewe mwenyewe uamue. Alafu iko na dirisha yake hapo, very nice. And then tulitengenezea juu chini, juu hii ni kama gorofa, na tulitaka kuhakikishia client ni kama gorofa, tukamtengenezea hapa extension kadogo kakuota ka upepo hapa, kikaa hapa tu, akijiamini tumwekea hapa, si akijiamini, hii haina option. Even my client, if you're watching this, this balcony needs some chumas, tuweke tu grill hapa so that ukikaa hapa you are safe. Sawa sawa. Haya, and then our bedroom, of course our master bedroom, it has a walk-in closet. Ukiangalia hapa, have our walk-in closet here. Very amazing with its window. And then here tuko na bathroom yenyewe, ndio hiyo hapo vizuri. Mambo hapa iko sawa sawa, ukiangalia sawa sawa. The journey of construction is not a child's play. Ukipata mtu amejenga namna hii, ameweka hadi roof, ni kumtolea tu kofia na kumwambia ajikaze, kwa sababu hii safari iko na changamoto mingi, iko na changamoto mingi sana zenye lazima, sijui simu yangu sasa naye inapigia nani hata hii sasa.
Pigia na video.
Nini? Zima, zima, zima bwana, hata mimi sijui imejipika. Hii simu yangu imeenda missing, wacha nizime, wacha nizime. Hii simu inajifanya aje bwana, inajipiga tu. Haya, so this is our master bedroom, very nice as you can see. Iko sawa sawa. And then on this side, our sitting room. One thing that I always advocate, and if you are outside there and you are building, we have key things that I always push. That if you happen to maintain, then you will see the value or you will see the importance of what I'm trying to advocate. Sawa sawa. Number one, and you can write this down so that it will help you. Number one, when you are building your house, invest on foundation. Msifikirie ati huyo client venye amejenga tumemwekea hii garage huko chini, hati huko chini hajafanya backfilling, hata hajatumia pesa. Usidanganyike, kwa sababu wewe imagine zile miti zilitumika, ndio hizo hapo zote, mbao ziko zilitumika hapo zote tulifanya. Kwa hiyo nini? So let no one sit somewhere and think that maybe he saved. No, he used money. But there is one thing that I always tell people, that it's better you spend money on something that then you can see what I call in my layman's language value for money. Sasa kama hapo alihepa backfilling, akatumia pesa mingi. By the way, that slab alone, it costed him almost 600 or 700,000. Si ndio? Which could have been the same amount of money if he was doing backfilling, almost the same amount. Si ndio? But now it comes with the advantage that is it has given him more space. So that is where value for money comes in. Sawa sawa. So doing that foundation that way, kuhepa hiyo nini na kuweka rooms hapo chini, it was just one way of at least ensuring that pesa yake hata mwenyewe akikaa anasema yes, I did it. Sawa sawa. So there is always value for money. We need to give that priority. So I always advocate that ensure that your foundation is raised up. Isitoshane na ground.
I understand we have people who think that ikitoshana na ground you have saved, but you have not saved. At the end of the day ni wewe utaumia tu. If your ground is not done well, your foundation is not done well, nyumba yako rangi inaanza kuchepuka. I'm saying this from experience. Unapata tu rangi inachipuka. Even ukiweka rough and tough, unaenda unapata inachipuka. Kwa nini? Kwa sababu foundation haikufanywa vizuri. So you need to ensure that you raise your foundation above the ground. It's better you spend money doing backfilling, lakini mwisho wa siku at least foundation yako ikue above the ground vizuri. Sawa sawa. Because you may not see it now, but you will see it in future. Sawa sawa. And in the near future, ichukuange muda mrefu. Nyumba ikishaisha, for example this one, mtu akiangalia pale nje ataona tumeinua foundation sana pande ya juu. Lakini ajui tukishafanya plastering, nitawapatia video ya nyumba ya Vihiga. You will be seeing that. Sawa sawa. And then number 2, ensure the height of your walls iko sawa, ziko juu vizuri, because the height of your walls determines also number 1, service delivery ya hiyo nyumba, because when you are building that house you have some expectations. Number 1, you need a place where ukiwa hausumbukani kupumua, there is fresh air, na nyumba ikiwa na good height, kila kitu inafunguka vizuri. Sawa sawa. Kila kitu inafunguka. Number 1, beautiful. Number 2, hautembei ukigonga mataa kwa sitting room yako. Number 3, air circulation pia, the bigger the space, kwa sababu ukienda juu si hiyo space inaongezeka, pia air circulation inakuwa perfect. And then ensure your roof is a high roof, kwa sababu you know the number of iron sheets that were used on this house, it's very shocking. We bought 100 iron sheets, 3 meters, and then 40 meters for 2.1 meters. But we had to add 12 of them. So you can imagine this house took a total of 100 plus 12, that is 112 plus 40, 2.1. Unaona hiyo tunaelekea around 152 iron sheets zenye zilienda kwa hii nyumba. But 112, 3 meters, then 40, 2.1, 40 pieces, 2.1 meters. So you see this house, if someone else could have done this roof, na amue afanyie ndugu yetu roofing yenye inafanana kama ya ndugu yake hapa. Sisemi ya ndugu yake ni mbaya, but afanye kama hiyo yenye imefanya kulala kidogo, mabati ingekuwa chini kidogo, sawa sawa, so that unapata kama hii ni 152 na mtu mwingine akuja alalishe, hata yake ingekuwa 130, umesave 20. But at the end of the day lazima ujipange. We have a lot of repercussions that comes with the flood roof yenye imelala. Sawa sawa. Number 1, cases of leakages huwa zichukue muda, zinaanzanga haraka haraka. Number 2, hiyo nyumba inakuwa na joto mingi, joto. And remember, when you are building a house, now you are building a house like this one, you are building a lifetime thing, as something that utaishi kukua unaiangalia. It is like you, when you are building your house, by the way, we have 3 basic needs that we were taught in primary school. Number 1, food. Number 2, shelter. Number 3, clothing. Hizo vitu tatu ni za maana sana kwa maisha ya mtu. Sawa sawa. They feared to tell us another basic thing, which is wife. Unajua wife ni basic need. But on this side of the world, kuna places wife si lazima. But with my age and with where I come from, wife ni basic need. Sawa sawa. So when you are building your house, inafanana tu na kuoa bibi. Ukiwa unaoa bibi, ukitaka kuwe basic need, then you need to choose someone mwenye anakupendeza. Someone, because this is a person every morning you will be waking up next to her. Si ndio? So ukichukua tu kitu yoyote, utakuwa unaamuka hivi, badala ya kuamuka upanguze uso, unaamuka ukienda kutema mate, which is wrong. So when you are building your house, ensure that you build something that when you look at it every time, Unazidi kuitamani, ukiitamani, ukiitamani. Please, I understand that we'll get a fundi who will let you down on that. Please, my number is 079093 2878. Let's build a house that wewe kila siku ukiamuka ukiangalia unasema, "Yes, this is what I wanted." Sawa sawa. Mimi ana in short nasema nikusaidie tu kuchagua kutengenezea nyumba yako. Sawa sawa. So the roof needs to be that. So when you have perfect height for foundation, perfect height for walling, and then perfect height for roofing, then utakuwa umeachieve one of the key things that I always push for. And then the other thing that I always push for in your house, and it's very essential, sitting room. Ensure that it is this spacious. Ensure your sitting room ikuwe spacious. Ikiwa hivi spacious, uko na dining inaisupport pia, ukiangalia huku. And then another essential place ni hii kitchen, ikuwe also yenye na kuridhisha. Though kitchen is not that must because tunakuanga na outside kitchen, sawa sawa. So kitchen pia isikupatia pressure sana. But sitting room and master bedroom, your master must also be spacious because this is a place where throughout your lifetime, hii ndio mahali wewe utakuwa unaamuka. Sasa kakiwa kadogo, lazima utafika mahali uanze kufikiria kujenga nyumba ingine. But when you have a spacious bedroom like this one of ours here, then you are on safe side. You can start thanking God for giving you that amazing gift. Sawa sawa. So ensure that your house, you treat it well, kwa sababu ni vitu zenye utakuwa unaishi kuziangalia, ni vitu utakuwa unaishi kuishi ndani. Invest as much as you can. This is your house. I was telling my client here that we did big windows. If you do big windows, they come with a cost. Kwa sababu hapa lazima tu uweke quality windows. Uweza anza shortcut, lazima tu uweke quality windows for you to be safe. Because ukijenga kubwa hivi na uende uchukue tu mabati yoyote uende uweke hapa, umeweka madirisha, then hauna bahati because cases of insecurity zitaanzia kwako. Sawa sawa. So if you are outside there and you are planning to do your house, look at those things. These windows, just do them quality. Once you do quality windows, they will give you lighting. Look at our house here, very lit, iko sawa. Tukiweka madirisha yetu lazima ikuwe strong. Sawa sawa. Yes. And all that can be done if you trust the process and if you find a good person to work on your project. Good people, up to there, I say thank you. God bless you. God bless your families, and in everything that you do, put God first. This house in Yala has been a very nice learning space that we can all look at and reflect and say, yes, even though it has taken some money, but believe me, our client has got the best house. We'll be doing the finishing of the house. Na najua tukifikia finishing, that is when you will say tulifanya vizuri. This is our veranda, our front porch, of course. And then we have our sitting room here. Then we have our dining here. Hii ni kubwa kidogo. That's our dining. Of course, our dining iko na jikoni hapa. We have our jikoni there with its pantry, of course. And then we have our rear porch. Let me start with this wing. Nimalizane tu nayo. I'm giving you a quick tour so that haya, this is our rear porch. Na tuko hapo na hiyo jikoni yetu. I always say that in life mtu anaanzianga mahali. Najua client wangu siku moja nataka nikufanyie documentary yenye pia wewe utakuwa unaambia mtu, "I started from here." Hii ndio nyumba ya client wetu current. Lakini sasa juu amejenga hii, simefunika hiyo na mbali sana. Sasa hata ukionyesha hawezi kasirika, lakini ukionyesha before ajenge inakuwa story ingine, hata unaweza enda jela. Then we come here, tuko na master bedroom here.
With a walk-in closet, of course, walk-in closet, washroom, it's here. Very amazing, very amazing. We have a balcony here, very amazing. I have said this and I repeat, this will act as a documentary to my client. Kiambia watu hii, mnajua mimi nilianzia kwa nyumba ya mabati. Ndio hiyo hapo. I have stated that as a documentary, no hard feelings, please. Sawa sawa. And then we have this, our second bedroom, toilets split huku na huku, independent. Then of course we need a prayer room. Here it is. This is our prayer room, iko hapo. And then finally tuko hapa na hii bedroom one. Sawa sawa. That is our house. We have our guest rooms huko chini, iko na giza. I'll be giving you a tour next time. Sawa sawa. Kufikia hapo mimi nasema asanteni sana, Mungu awabariki. Na jamaa mwenye alitusaidia kujenga hii nyumba ako hapa, anaitwa Jack. Ndio huyo hapa. Yeye ndio nilipatia, alitusaidia kujenga kutoka chini kufika mahali nyumba imefika, alafu roofing guys wakakuja wakafanya. Kufikia hapo mimi nasema asanteni sana, Mungu awabariki, Mungu abariki familia zenu. Thank you so much. God bless you.